Ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa Bwana wa 2024. Leo tutajifunza somo linalosema tunda la Roho katika ladha ya amani. Kama utakuwa unafuatilia vizuri, tulijifunza habari za tunda la Roho na tukaanza na ile ladha ya upendo, tukaja ladha ya pili furaha, na leo tunaangalia ladha ya tatu inayoitwa amani. Tutaongozwa na maneno ya Mungu kutoka kitabu kile cha Wafilipi mlango wa 4 mstari ule wa 7. Mtume Paulo anatufundisha kwamba amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi katika Kristo Yesu. Ukiangalia hili neno, kuna amani ya Mungu, alafu kuna kuhifadhiwa, alafu kuna Kristo Yesu. Kwa maana kwamba amani inatoka kwa Mungu mwenyewe. Ile amani ambayo anayo Mungu ni sharti ije kwa mwanadamu, halafu ihifadhiwe kwenye moyo. Ule moyo hautaweza kuhifadhi kama hauna Yesu. Amani ni nini? Bila shaka umesikia watu wakizungumzia amani, nchi zinakosa amani, mtu anakosa amani. Amani ni kitu gani? Amani ni nini? Amani ni hali ya raha na salama bila ugomvi. Ndani ya moyo kunakuwa na salama. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida. Yaani hata niwe na amani pamekuwa shwari, au niwe na shida, lakini salama ni Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba amani ni kinyume cha fujo au vita. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari ule wa 6. Tuangalie hatua nne za kuipata amani ya moyo. Nazungumza na mioyo ambayo imekata tamaa, mioyo ambayo imejeruhiwa. Tengeneza amani yako ya moyo. Utaitengenezaje amani ya moyo? Jambo la kwanza, jisamehe wewe mwenyewe. Unapopoteza amani ya moyo ndani ya maisha yako, ili kuweza kuirejesha, jisamehe wewe mwenyewe. Maanake nini? Omba Mungu akupe nguvu ya kuweza kujiambia nafsini mwako, nimetembea kwenye njia isiyofaa, ya kuruhusu kukasirika, ya kuruhusu kujeruhika ndani ya moyo wangu, kwamba katika kujeruhika huku, je, kutanifanya mimi nifike mbinguni? Hakunifanya nifike mbinguni. Jisamehe, jiambie ndani ya moyo wako, moyo wangu tulia, moyo wangu angalia njia ambayo ni ya uelekeo wa kuingia mbinguni. Tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Hatua ya pili, wasamehe wengine, usiweke visasi ndani ya moyo wako. Kuna faida mbili hapo kwenye kuwasamehe. Faida ya kwanza, unaijenga afya yako. Ndani ya moyo wako kuna ule mzigo ambao ulikuwa umekaa, unaondoka ule mzigo. Faida ya pili ya kusamehe wengine ni kwa ajili ya imani yako. Unaposamehe unatimiza agizo la Mungu, imani yako inakomaa. Tuangalie kitabu cha Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 44, na hapo utakuwa umejanga ile kiroho chako. Jambo la tatu au hatua ya tatu, achilia na tua mzigo uliopo moyoni. Kama mtu kakudhulumu, usilibebelee moyoni, lipeleke kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakuleta huyu ndugu amedhulumu, lakini wakati huo uwe na uhakika kwamba unafanya mambo ya Mungu sawa sawa. Kwa hiyo achilia mzigo ulionao, usiubebelee, maana ametuambia kwenye Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini na mizigo, nami nitawapumzisha. La nne, omba rehema kwa Mungu. Kwa nini unapaswa uombe rehema kwa Mungu? Kwa sababu ulihifadhi chuki, hasira na kisasi ndani ya moyo wako. Hiyo ni dhambi. Usihifadhi kisasi ndani ya moyo wako, hiyo inasababisha usimuone Mungu. Mathayo anasema heri wenye moyo safi, maana hawa watafanyaje? Heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Moyo usijae makando kando. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Sasa nitaipata vipi hiyo amani? Jambo la kwanza, kumjua Mungu. Ayubu 22:21. Ili kuipata amani lazima umjue Mungu, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, njia ya kupata amani, kuwa na uhusiano na Mungu. Tengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu. Warumi 5 mstari wa 1. Yaani amani ikiwepo hata lije vitu gani likulaani. Balaki alimuita Balaamu akamwambia nilaani hao ni Israeli, walaani. Balaamu akasema nitawalaanije hawa ambao Mungu amewabariki? Kwa sababu tayari wameshabarikiwa na Mungu. Kumbe ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu hakuna adui atakayekulaani, hakuna. Jambo la tatu, kwa kutii amri za Mungu. Amri ni neno la Mungu kwa ujumla. Na jambo la mwisho, kwa kuitafuta amani ili kujengana. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 19. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana pasipo neno la kweli hauwezi kumwona Mungu. Mungu awabariki. Simama tuombe pamoja.